Hello.
Hello, hello.
Mheshimiwa Sharlet Mariamu, habari ya asubuhi.
Naam. Nzuri sana, sijui wewe na wasikilizaji wote.
Mimi si jambo, kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja, Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu Sugar Boy, kijana wa kwenu kule Kwale.
Ehe.
Mheshimiwa, habari ya Msambweni lakini?
Msambweni joto joto, lakini tuko na feni pia huku na mafriji ya kutusaidia ile baridi joto ipungue kidogo.
Ndio.
Ndio.
Uko nyumbani ama uko ground mheshimiwa?
Si ground ndio nyumbani.
Ehe.
Mimi niko hapa, niko ngangari kabisa, intimidation zinakuwa nyingi, vitisho vitisho.
Ndio. Ehe.
Lakini tunasema lazima simame tukae ngangari.
Intimidation na vitisho vinatoka upande gani hivi mheshimiwa? Nani anakutisha huyu?
Sasa si unajua mimi, wajua sasa hapa chini hapa kwa ground. Yes.
Ulikuwa unatuambia kwamba vitisho kibao katika ground. Ni nani wanakutisha na kwa nini mheshimiwa?
Unajua pale ambapo sasa wanaona ndio mwanamke peke yangu, sasa wanakuambia unajua sasa wewe hapo ulipo sipo, toka mama.
Ndio. Ndio.
Wanakwambia njoo upande huu, njoo upande ule, kwa sababu hili lile. Lakini mimi si nilisema mimi sitishiki jamani.
Nani wanakuambia njoo upande huu? Maanake najua pale kuna ODM, najua kuna Tangatanga pia uko kule chini, najua kuna Wiper. Je, ni nani hao wanakuambia njoo upande huu?
Sasa wote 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 hao, lakini unajua pia inaweza kufika wakati pia ukaangalia
Ehe. Ehe.
kuna watu pia lazima wakikukalisha chini wakakuzungumza wakakuambia maneno, lazima pia ukae usikize.
Ndio.
Kwa hiyo pia wacha tusubiri, kwa sababu nomination, unajua pia wakati mwingine lazima pia mtu urudi chini, ukikaa chini upatiwe maneno, uambiwe ni hivi na ni hivi, lazima wakati mwingine pia hata ile nafsi yako isafishe kidogo, lakini nomination ni kesho ya pale wale independent candidates na zile chama zingine zote za kupeleka makaratasi.
Mhm. Ndio.
Sasa tusubiri kesho na kesho kutwa tuone matokeo yatakuwa yapi.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo umesema kwamba kwa hivi sasa kuna watu wanakuadvise. Nani wanakuadvise na nini wanakuadvise, Sharlet?
Sasa wewe siri zangu za vita wataka pia nzimwage paruanja?
Oh, ni siri zako hizi za vita mheshimiwa.
Siri zangu za vita hizi wacha kwanza nizigadi kwa sasa.
Okay, sasa mheshimiwa, ni hivi majuzi tu tulikuona pia katika Jubilee pale umeletwa upatiwe certificate ukuwe kwamba wewe ndio unasimama na chama cha Jubilee upande wa Msambweni pale.
Naam.
Kulikuwa na namna gani lakini?
Sasa ngoja nikurekebishe ndugu yangu.
Ndio.
Pale nilikuwa sijapelekwa eti sasa mimi ndo nipatiwe tikiti na Jubilee, hapana.
Ndio.
Pale wagombea wengine pia nafikiri kuna wale walikuwa wamejitokeza wanataka kuwania kile tikiti cha Jubilee.
Ndio.
Mimi nilikuwa mmoja wao, tumeelewana.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo mimi sijui hapa ile habari kuwa mimi ndo nilikuwa nipatiwe ile tikiti ilitokea wapi ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimewasilisha tu kama Mkenya yote yule ambaye kuna uhuru wa kujiunga na chama chochote hapa nchini.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda pale a day before, nikawasilisha pale makaratasi, alafu nafikiri yote yaliyotokea tuliona. Ikakuwa sasa hata sasa ule mwelekeo ulikuwa unashangaa utaanzia wapi. Ndio pale sasa tukaambiwa wote wa Jubilee waende na independent, na ndio sasa tunajaribu tunang'ang'ana.
Okay, labda uko na support, labda unajua tena pwani pale pia kuna viongozi wa kike pale, kuna kina mama. Uko na support yote kutoka labda kwa viongozi wa kike kutoka pwani?
Sasa unajua viongozi wa kike na Kwale, mimi kwanza nitawaelewa kwa sababu wengi wao wamechaguliwa katika chama na kumekuwa na ile debate about party loyalty.
Mhm. Ndio.
Sasa wale wananisapoti ndio, lakini hawawezi kujitoa hadharani kwa sababu wanajua sasa lazima waonekane wako loyal kwenye party, na pale pia tunajua kuna candidate pale.
Mhm. Ndio.
Sasa wale viongozi wa kike wengine wote tunajua sasa lazima wasapoti candidate wao wa ODM, lazima pia tuwaelewe.
Ndio.
Lakini mimi ingekuwa kama ni mimi, inafika wakati mwingine viongozi wa kike lazima pia wajitolee, waone kama kuna at least mwanamke mwenzao anajaribu kufinyiliwa chini, amejitolea, waangalie pia ile chama pia wajieleze na wakuje wasapoti mwanamke mwenzao. Lakini kwa sasa pia wacha tuwaruhusu tu.
Okay. Kuna wale ambao wame step down kwa hivi sasa, kuna wale walikuwa wanawania pia wame step down kuunga mkono Faisal ambao ni mgombea katika upande wa Tangatanga. Nasikia pia wewe kuna vile unatafutwa pia step down. Ni ukweli ama dai?
Sasa
Ehe.
kweli, na unajua mtu akatai mwito anakataa anachoambiwa.
Ndio.
Mimi pale sipo kwa Faisal, sipo kabisa. Nataka tena niseme hadharani paruanja kabisa.
Ehe.
Hiyo ni maneno ambayo mimi mwenyewe nilikataa, na nafikiri hata His Excellency our Deputy President ako na habari kuwa mimi nilisema mimi hapo kwa Faisal siwezi kuungana mkono naye kamwe.
Ndio.
Hiyo ni mambo ambayo haiwezekani kabisa
Kwa hivyo Deputy President yeye mwenyewe amekureach katika hili swala ama ni vipi?
kabisa tena.
Lakini kwa nini hautaki? Mbona hutaki ku step down kumuunga?
Mimi nataka uhuru wa kisiasa bwana, ndio naanza maisha yangu ya kisiasa.
Ndio.
Nataka uhuru na nataka na mimi pia, unajua pia lazima uangalie pia ni nani unashikana naye mkono bwana.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo tutakuwa tukuoni wewe unaenda all the way mpaka kwa debe, hauta step down kusupport mtu yote.
Nimesema sasa, msema kweli atakuwa ni kesho na kesho kutwa, tusubiri tuone. Alafu mimi niko always available for more interviews na kila kitu. Sasa kesho na kesho kutwa wacha tuone.
Okay, so anything is possible, lakini upande wa Tangatanga utaingia, lakini upande huu mwingine you can step down.
Siwezi ndugu yangu, hapana, hapana. Haswa kwa siasa za Msambweni, Tangatanga no.
Ehe. Unakaa una machungu sana upande huo. Kwa nini lakini mheshimiwa?
Ina machungu ndugu yangu, unajua mimi huwa nataka nikisema no ieleweke ni no, nisiseme no ya kulegeza, niseme no, nasema no ya nguvu.
Okay. Kama siasa, mchezo wa siasa by the way huwa lazima ukuwe na wafadhili by the way. Nani anafadhili siasa zako mheshimiwa?
Mimi mayuti wangu wa Msambweni wamesimama na mimi ndugu yangu, sikufiche.
Ehe.
Alafu pia vile vile kuna wale ambao wameona vile nimejitolea mwenyewe, napenda siasa, nafanya siasa ya kusaidia watu,
Ndio.
huwa wanajitokeza wananisaidia. Kuna marafiki, kuna mzazi wangu ambaye huwa anatembea tembea kwa wale wamama wenzake wa vikundi, tunapelekana vile, ambapo hata ukitumana hapa ground ukiangalia wenzangu pale wanapimana nguvu kifedha, mimi pale niko tu natumia mimi silaha yangu ni maneno na sera.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio
Mheshimiwa Sharlet Mariam pale vile tukiwa tunaongea naye kutoka upande wa Msambweni katika siasa za Msambweni pale vile kinyang'anyiro, ambapo kwa hivi sasa labda uko na gani kuambia mashabiki wako mheshimiwa? Because I know you are busy.
mimi nataka kusema hivi kwa watu wangu wa Msambweni, wakati umefika wa mabadiliko ya ukweli na uhakika.
Ndio.
Tuangalie kura yetu tunataka kuipeleka wapi, kwa sababu ile kura ndio itakachobadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi kama Sharlet Mariam kwa sasa ningependa kusema mnipigie kura tarehe 15 Disemba. Tupige kura ya amani, tusifanye siasa ya chuki, tusifanye siasa ya fujo. Kuna maisha baada ya siasa. Mimi niko chini ya miguu yenu wana Msambweni, muendelee kunisupport. Naomba kazi kutoka kwenu, naomba kura zenu, na tutatembea pamoja. Zile sera ambazo nimekuwa nikiwasilisha bado nitaendelea kufanya hivyo. Najua vitisho ni vingi, lakini mimi sishuki. Lakini tuombeane Mungu, kesho na kesho kutwa tutajua ukweli unaelemea wapi.
Okay, mheshimiwa, labda la mwisho mwisho kabisa, wewe ni mtu ambaye umeishi Msambweni. Kumekuwa na viongozi kabla ya huu uchaguzi. Je, ni kitu gani kinakukasirisha ambacho hakijai kufanywa Msambweni ambapo itakuwa ni ajenda yako kubwa?
Ndio. Vijana wanatumika kila siku kupiga kura na kufanya kuja wakati wa siasa, wakiambiwa kuwa wao watapatiwa kazi. Kazi kwa vijana haionekani ndugu yangu. Wamama wanahangaika, wanatafuta capital hivi tunaongea, wamama sokoni pale showground walitolewa, hawajui wanauza chakula kwa nyumba zao, imagine. Wanasiasa wanakuja wakati kuomba kura wanatoroka. Kama hivi sasa tutaona vigogo watamwagika hapa Msambweni, wengine wao tangu tuwachague 2017 hatujawaona, ndio nataka kurudi sasa hivi kuomba watu wa Msambweni kura. Ni wakati tuchanuke, tunataka kuona vitendo. Tumechoka ndugu yangu, tumechoka sana kabisa. Vijana wanahangaika mpaka wanaishia kwenda kutumia mihadarati. Wamama hawajui sasa hivi shule zimeweza kufunguliwa, hata ile karo hawajui toke wapi. Kwa hivyo lazima watu wa Msambweni wapate mtetezi, lazima watu wa Msambweni wapate mtu ambaye atapaza sauti, si wale wengine walikuwa wanapata sauti wanaenda bungeni wanadungwa kasindano kule. Na mimi siogopi kina Mohamed Ali kule, watu wa Nyali walikuwa wamewategemea, lakini wameenda kule wamedungwa sindano, siku hizi wamenyamaza tu, wako tu. Vitu zinaendelea hapa kule Tiomin, hapa Tiomin, hapa Msambweni, maneno pale yanaendelea, yanapikwa, watu pale wanafukuzwa katika mashamba yao, hakuna mtetezi, wanaenda pale pale bungeni. Ni wakati wana Msambweni wapate mtu ambaye atapaza sauti, si watu wa kuchezea chezea kwenda bungeni kusaka pesa na umaarufu.
Okay. All the best, asante sana bwana Mheshimiwa Sharlet Mariam kutoka upande wa Msambweni pale.
Asante sana ndugu yangu.
Kila la heri ama vipi kutoka Msambweni pale.